Lakini ni muhimu kuwa na reserve ya maji lita 5,000 elfu ngapi.
Ndio maana nilikuwa nimeruhusu aingie kwenye reserve tank pale.
Haya, umesharuhusu eh?
Emergency.
Lakini huduma imerejea kabisa.
Kweli?
Tulikuwa na shida, umeme ulikuwa umecheza, kwa hiyo umeme ukawa hauendi kwenye pampu, kwa hiyo maji hayawezi kusukumwa. Mpaka katibu mkuu wa wizara, unamwona mama ni katibu mkuu wa wizara ya maji, ametoka Dodoma kuja kuhakikisha kwamba tunamaliza swala hili la maji.
Ndio.
Sasa tumemaliza na wataalamu wetu, tumepampu maji lita milioni 48. Sasa tunakuja kwenye nyumba za watu tuone, je, maji sasa huduma imerejea? Sasa ndo tumekuja kwako tuone, tupate ushahidi kwamba je, maji hapa Buhongwa yamerudi.
Kweli mchana huu yamerejea.
Ni kwamba umeme ulikuwa haupeleki umeme kwenye pampu, low voltage iliathiri ule mfumo.
Ilikuwa low voltage.
Umeme uliporudi, mfumo wa umeme ukafanya nini? Ukaathirika.
Ndio.
Kwa hiyo katibu mkuu akaleta vifaa, tumetoa ule mfumo wa umeme wa zamani, tumeweka mfumo mpya, ule utarekebishwa polepole, pampu sasa zinaweza kusukuma maji. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho,
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mheshimiwa kwamba ili zoezi linaweza likawa endelevu?
ni endelevu kama zamani tulivyokuwa tukipata maji. Kwa hiyo huduma imerejea kama zamani tu. Kwa hiyo sio jambo la temporary, ni jambo permanent kama ilivyokuwa zamani.